Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea bwana huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Zari anatumia Zari bwana ameamua sijui kuwatafutia watoto hawa mwalimu wa Kiswahili aje awapike.
Yeah. Au utakuwa ni yeye mwenyewe.
Sasa watoto kwa kweli wanavyoongea, si kwamba nini, lakini wanachekesha kinoma noma.
Yeah, of course, of course.
Ushakamsikia Mchina anaongea Kiswahili?
Ndo kama Tiffah. Maana hii sio Kiswahili, si ni nini? Yaani kama kwa sababu mara ya kwanza kwa sababu mtoto anaanza kuongea na Kijapani siku hizi, mbona anaongea kama vile Kijapani kumbe eti ni Kiswahili. Nikashangaa sana, yani nikaanza kusema mtoto tena vipi?
Kama ulitarajia mtoto?
Mbona anaongea kama vile Kijapani? Mbona sielewi. Unajua Zari anajitahidi sana. Unajua anajitahidi sana kwa sababu anaamini. Ndio maana tunasema kwamba malezi ya mama bora ndo kama hayo.
Yeah.
Hataki mtoto abaki tu anaongea Kizungu au anamfundisha Kiganda, kwa sababu Kiganda anajua kwamba hata kama nikifundisha Kiganda huyu sio Mganda, kwao ni Tanzania.
Kweli.
Kwao Tanzania wanaongea Kiswahili. Sasa anafanyeje? Kwa anachojitahidi mama kama mzazi mlezi bora, anajitahidi kumfundisha Kiswahili mtoto wake ajue, kwa sababu one day babake anaweza kawahitaji watoto, tunahitaji waje nyumbani. Sasa ataongea nini kama Kiswahili hakijui?
Anaweza kuongea na babake, je, ndugu zake wengine?
Aya, wakija hata ndugu zake hawezi kwanza, hata kama ni babake hawezi ukawa unaongea, unajua mtoto wangu hapa ni Mtandale, alafu kwanza unaongea tu si how you see ni inakuwa sio poa. Kwa lazima Tiffah njoo, Latifa njoo, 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 hivyo viatu umefanyaje?
Tiffah analetea maji ya kunywa.
Umefanyaje? Baba si niko nini? Knee down, piga magoti, nyanyuka juu, tembelea ulimi. Kwa hiyo anakuwa mtoto anakuwa anakuwa anajua kwamba kila kitu, kwamba nikiambiwa hivi, nikiambiwa hivi nafanya hivi, nikiambiwa hivi nafanya hivi.
Kama tembelea ulimi. Kweli, kweli.
Ndio maana Tiffah anafundishwa Kiswahili na mamake ili one day hata akija Bongo abonge Kiswahili kama kawaida.
Nakubali.
Kwa hiyo ndo malezi ya mama bora, sio na ngeli. Kuna Watanzania hapa, unajua kwanza nitakuwa kwanza tumpe pongezi Zari. Kuna Watanzania hapa, sawa?
Wanaofunga juaji.
Yeah, kuna Watanzania hapa hapa, yani hapa hapa nchini kwetu Tanzania, Bongoland, into the Bongoland. Wako hapa hapa, lakini kwa sababu tu wao wamesoma, wamefika sehemu fulani, yani babake labda, let's say mamake ni nesi, babake labda ni hakimu, kwa sababu wamesoma soma, wanapeleka kitoto, wana kielimu, wanampeleka mtoto, naye anaenda hata medium kule.
Wana kaelimu elimu kidogo.
Akirudi familia nzima, how are you? How are you? How are you doing? How about your studies? Hey, how about the what is it? Nini? Sasa wewe ni utakuwa mtoto mfundishe Kiswahili bana, kwa sababu hapa ishakuwa international language.
Kweli.
Yaani Kiswahili sasa hivi,
Kuna familia zingine eti aongee Kiswahili.
yeah, makifika tu mtoto, good morning daddy, good morning mommy, I want to go to school. Yeah.
Kuna bibi zake wako kijijini kule.
Kule ndani wanalima miogo.
Chitoholi ndani huko.
Wale watoto akienda kwa bibi yake atakuwa anaongea yale majitujitu yale ya watu wengine wazungu. Kwa lazima wazazi hiyo ni issue, hiyo ni issue ya Kiingereza ni nini?
Tena maana yake kama huyu Tiffah, Zari sasa hivi anaanza kumfundisha Kiswahili. Anatakiwa aje apikwe na Kiha.
Okay, ya ajue Kimanyema cha babake, kile kikabila akijue. Kwa sababu kama South Africa waliomba walimu wa kibongo bongo, walimwomba mheshimiwa kwamba tunahitaji walimu wa Kiswahili wafundishe.
Kimanyema
Maanake lugha hii ya Kiswahili imeshafika mbali, ni lugha ya kimataifa pia.
Mbali. Kweli. Kweli.
Kwa hiyo unakuwa so proud kuongea Kiswahili kwamba mimi natokea Tanzania, ipo East Africa na naweza kuongea Kiswahili tu, sijui lugha nyingine.
Kweli.
Kuna wachezaji wakubwa duniani kwa mfano tu, kwa mfano kama Lionel Messi ni mchezaji mkubwa duniani, anaongea tu anaweza kuongea Kireno na Kispanyola.
Wanaelewa lugha za taifa lao tu.
Hivyo tu Kiingereza kwake tizi.
Hajui.
Umeona? Hajui.
Hana shida nacho.
Lakini wengine unang'ang'aniza yani ujue lugha za watu ambazo mimi nataka Kikolea, Kikolea kinakusaidia. Kuna madada wengi sasa tunaona unakuta kwenye ile movie ashaangalia season mpaka ashakalili maneno. Akaambia chorika te, anajua hapo anataka kisu. Hapo anamwagiza chorika te, kate ni kisu. Ya, watu wanahama wanaacha lani zao. Kwa mimi Zari nampa pongezi kwanza kwa sababu anamfundisha mtoto wake kitu ambacho kilicho bora.
Yeah. Yeah.
Hata kama anaamka one day atayakalili kwa sababu nakupenda sana sana sana. Tiffah huyo
Kwa manake hapa hivi Zari manake kwanza hii hapa hivi inatuonyesha kabisa kwamba kuna uwepo wa Diamond kwa wale watoto.
sana kwamba
Kwamba hataki kuonekana kwamba mimi ndo mama, mimi ndo baba, mimi ndo watoto wangu nitawakuza ninavyojua mimi. Yani no, anataka kwamba babao one day hawa watoto wataenda kwao.
okay. Ya siku moja wao pia wataondoka, watatoka hapa nilipo mimi, hapa napoishi mimi, watachukuliwa na bibi yao Watachukua kwa sababu wale si watoto wake.
Kweli.
Diamond ilifikia, unajua kuna sheria ya kibongobongo kwamba mzazi wa kiume kuhitaji mtoto wake si waga miaka 7. Miaka 7 kisheria anaruhusiwa Miaka 7 si kuanzia 7 kisheria mzazi anaruhusiwa kwenda kumchukua mtoto wake na kwanza wa kiume aishi naye yeye kama yeye.
Miaka 8 7. Okay. Okay.
Umeona?
Okay.
Sasa ikitokea sasa watoto washakuwa tu wanaongea tu yai. Yaani wenyewe wakina Tiffah yai tu.
Wanaongea nini?
Yaani Kiingereza.
Yai ndo
Unaona? Kwa hakuna lugha Yaani wenyewe hakuna kitu kingine pale, si hawajui Kiswahili, lete hiyo nani hiyo, naomba hiyo sasa na Kiswahili tena chenyewe kuna Kiswahili kigumu sana.
kwamba ni soft.
Mtu naomba hiyo kata. Mtu ajui kata ni nini. Utakuwa unaongea na Kiswahili kile soft. Kwa mama yake kidogo anajitahidi vile Kiswahili vile vyepesi vyepesi. Shikamoo mama, nakupenda bibi, uncle, nimekumisi sana, bye. Yaani yale vile Kiswahili vyepesi, mtoto anakuwa anavijua, anakuwa anavifahamu kwamba kumbe hivi na hivi.
Maneno mepesi mepesi.
Bado mtoto mdogo yeye anafundishika lugha yoyote. Yaani yule hata sasa kusema Tiffah anaenda kushuka pale Spain, atakuwa anaongea tu nani Spain. Atakuwa anaongea lugha ya kule.
Ndani hata mwaka mmoja tu.
Yaani ashabadilika kabisa, yani hajui kama ashaye kuongea, mimi nishaye kuongea Kiingereza. Kama ongeleshi Kiingereza, atabaki anaongea kile kitu alichofundishwa.
Kweli.
Unaona?
Lakini wewe jitu zima na mandevu uende kuishi kule unahangaika kweli?
Utateseka mno. Yaani utateseka mno. Yaani utanyanyasika mno. Yaani utakuonekana wewe vipi ni aje huyu hapa jamaa haelewi kitu chochote. Kwa hiyo mimi nampa kwanza pongezi kwa hata wanawake wote, madada wewe
Maana hili ni funzo kwanza hata kwa kina Tanasha kule.
Yeah, wote.
Tanasha mtoto wake yule asielewe tu Kiswahili, nani Kiingereza na Kijaruo.
Lakini yule mtoto atajua Kiswahili kwa sababu unajua Kenya kidogo Kiswahili kipo sana.
Kimanyema je?
Hivyo venyewe hata wasipojua. Siku hizi unajua Tanzania, unajua utakuja uteseke siku ya unaenda migration, unatafuta passport, unataka kutoka nje ya nchi, unauliza kabila lako ni nini wewe? Unaanza kusema sasa mimi kwetu sisi ni watu fulani. Hebu ongea kidogo hujui, ndio wataanza kuteseka hapo. Lakini kidogo kishajua lugha ya taifa kidogo inasaidia sana, unaona? Kwa sababu hata wenyewe hata migration unajua siku hizi vijana bado wanakulia mjini, alafu hata yale mambo ya lugha lugha kufundishwa ile kabila kabila anakuwa hazipo sana, umeona? Lakini ukishajua lugha ya taifa kama Kiswahili, proud sana.
Lakini watoto ni lazima bwana, hata wa Kimanyema pia waelewe bwana. Wende Diamond anaweza kupeleka Kigoma kule kwa bibi kule.
Na hiyo itakuwa ni kazi sana kuelewa wale watoto. Na muonaga Lom Jones bana, siku moja ameandika bonge ya caption ya sikuwa ni kabila gani, si ni Kinyarwanda kile, si ni Kimanyema. Sasa jamaa vipi? Alikuwa anamwandikia nani yule? Alikuwa ameandika baada ya kutoa ngoma yake ile ya ilikuwa nini, yupo Rayvanny yule Medi na yeye mwenyewe Lom Jones ngoma yake, si inaitwaje ile?
Sawa sawa kabisa.
Alimwandikia ujumbe nani Medi kwa kikabila kile, si ni Kinyarwanda kile, akasema hao vipi kumbe wanajua na wakina Mondi tunaona hivi hivi, kumbe ni wanajua makabila yao.
Yaani mtu unaweza mtu kamuona mjini lakini kakulia ndani ndani kule.
Kakulia ndani kule anakutana anabonga fresh kikabila, fresh mambo yanaendelea.
Kwa maana yake ni kitu kizuri sana ambacho kwa kweli Zari anazidi kukifanya, na kama tulivyosema kwamba huenda Zari the Boss Lady bwana anakuwa anapata time kwamba haka kamda mtoto wangu yuko free. We njoo hapa. Unaweza kukuta hata hizi anazo rekodi labda ni party tu, lakini yeye aga anatumia muda mrefu, njoo hapa, njoo.
Nikwambia when I say njoo hapa manake come here. Kwa yani anakuwa anakuwa anajua kesho yake na Tiffah, Latifa, Naomba kijiko.
naomba kijiko.
Anazunguka nyumba nzima anatafuta spoon please. Analeta.
Mtoto anaweka akilini.
Kumbe
kwa kesho akija kurudia, naomba kijiko.
Anafuata. Mtu leta kijiko. Analeta hata meza.
Leta mwiko.
Leta nini? Analeta Mwiko, mwikos.
mwiko kwa Kiingereza nini?
Mwikos. Yaani ni onyo.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.